Wote.
Asante pia. Labda Mr. Almas, utuambie vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu enzi za uhai wake na kazi zake.
I say dada Grace Mapunda kwanza ni dada yangu kwa sababu tunatoka wote mkoa wa Ruvuma na nimefanya naye kazi kadhaa, ni miongoni mwa malejendi walionipokea vizuri sana kwenye industry na akawa ananitia moyo kwamba kaka unaweza, unaweza na vitu kama hivyo. Lakini pia hata nikikutana na changamoto, unajua sometime namwendea dada, mbona hivi na hivi, ananishauri kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, nimemkuta kwenye industry. Lakini kama haitoshi, Grace Mapunda ni mtu ambaye I say ameondoka na zawadi ya upendo, kwa sababu mimi tangu namfahamu sijawahi kumuona amekunja uso. Ni mtu ana smile muda wote, yuko humble, ni mtu wa vicheko, mimi ndo ninavyomfahamu. Yeah.
Na mara yako ya mwisho kuongea naye labda?
Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana, kuna demo nilifanya naye ambayo Azizi aliniita juzi akanionyesha, akasema unakumbuka? Nikamwambia nakumbuka. Akasema hii itabidi tukaifanye, lakini kwa majonzi makubwa, kwa sababu Grace Mapunda alicheza kama mke wangu, na wakati mwingine tukiwa location alikuwa ananiambia kaka, mimi nashindwa kukuita mume kwa sababu tangu tumefahamiana na kuita kaka, naona niita dada. Kwa hiyo mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana wakati tunafanya hiyo demo.
Mipango ya kazi?
Mipango ya kazi kwa maana gani?
Yaani kufanya kazi pamoja.
Nimefanya naye kazi kadhaa na mara nyingi anacheza kama mke wangu. Kwa hiyo kwangu ni pengo kubwa kama dada yangu kutoka sehemu moja, mkoa mmoja wa Ruvuma, lakini pia kama msanii mkubwa legendari, watu waliotengeneza njia ambayo leo sisi tunajivunia. Kwa hiyo ni pengo kubwa kwa Tanzania na kwangu mimi binafsi, alikuwa ni dadangu kweli kweli.
Na ni kazi gani ambazo ulikuwa unazifurahia za marehemu Grace?
I say ni kazi zote. Mimi sijawahi kuona akitoa boko kwenye kazi zake. Ni mtu ambaye tangu namfahamu mpaka leo Mungu alivyompenda, sijawahi kuona kazi ya mbovu ya yule dada. Alikuwa amefanya kazi nzuri na watu wanamfurahia, sio mimi tu, kwa sababu najaribu kuwasikiliza watu wanavyomzungumzia, ni kama ambavyo mimi namzungumzia. Ni mtu wa furaha, ni rafiki wa kila mtu, maskini ya Mungu. Na hatusemi hivi kwa sababu hayupo. Mimi ni mtu ambaye niko real, watu wananijua. Kama wewe ni mtu ambaye sio sawa, mimi nitakwambia wewe sio sawa. Kwa hiyo namuongelea kama mtu tasnia na taifa imempoteza mtu muhimu sana katika umri mdogo.
Pole sana. Pole sana.
Asante na shukuru. Pole kwa wote.
Dadangu, hebu muelezee kidogo marehemu vile ulivyokuwa ukimfahamu.
Mamangu Grace Mapunda, kwa kweli mimi tangu nazaliwa nadhani namuona kwenye TV na sijabahatika naye live, lakini napenda sana kazi zake anazozifanya na ni nguli kweli wa filamu. Ameitoa filamu mbali mpaka sasa. Kwa kweli ni huzuni kubwa sana kwa Bongo Movie.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mtazamaji wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.